Wizara ya Ulinzi mjini Moscow imesema, huku pia ikiambatanisha kipande cha video ya shambulio ikisema ya kwamba jeshi la Urusi lilifanikiwa kushambulia vikosi vya uvamizi vya Ukraini katika mkoa wa Kursk na kupelekea uharibifu mkubwa katika eneo hilo lililokuwa na wanajeshi hao kutoka huko nchini Ukraini. Ambapo katika taarifa siku ya Ijumaa, wizara hiyo ilisema ya kwamba kurudi tena kwa angani kwa kundi la vikosi vya Urusi kaskazini kufunga mpaka kumegundua kitengo cha Ukraini na kwamba malengo yalionekana yameondolewa yote kabisa. Kabla pia sijasonga na undani wa ripoti hii, na kukumbusha kwamba JMTV imekuwa pia ikiweka habari au matukio hayo ya operesheni zinazoendelea huko Kursk na maeneo mengine huko nchini Urusi kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia nawe unao nafasi ya kujiunga nasi sasa, ambapo unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3,500 kwa mwezi, ili pia uwe unapata habari au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambako pia baadhi ya matukio imekuwa vigumu kuyaweka hapa hadharani kwa mujibu pia wa vigezo na masharti ya jukwaa letu pendwa kabisa la YouTube. Hivyo pia unapata nafasi hiyo ya kuyashuhudia kwa uzuri kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp. Cha kufanya, unaweza ukanitumia kiasi hicho cha pesa kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650 na irejea, yani 0679619650. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kabisa baada tu ya kulipia kiasi hicho cha pesa cha shilingi 1,000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3,500 kwa mwezi. Basi karibu sana JMTV, uhabariki zaidi kimataifa. Wizara ya Ulinzi kutoka mjini Moscow ilidai ya kwamba ilifanikiwa kushambulia moja kati ya kambi ya kijeshi au moja kati ya eneo ambalo vikosi vya Ukraine vilikuwa vimefanya makazi katika mkoa huo wa Kursk huko nchini Urusi, ambapo machafuko ya moto hayakumwachia adui yani Ukraini nafasi zozote. Wizara ya Ulinzi kutoka mjini Moscow iliongeza hivyo juu ya taarifa hiyo. Wakati pia huo huo, maafisa wa kutoa maelezo yoyote kuhusu ni wapi hasa mgomo huo ulifanyika au hasara gani Ukraini aliweza kuipata kutokana na shambulio hilo. Lakini klipu fupi nyeusi na nyeupe iliyowekwa na Wizara ya Ulinzi kutoka nchini Urusi ilionekana ilichukuliwa na ndege isiyo na rubani na inaonyesha kile kinachoonekana kuwa wafanyakazi wa kivita wa Ukraini walioegeshwa kwenye uwanja karibu na barabara ya vijijini iliyozungukwa na watoto kadhaa wa miguu, ambako pia kikundi hicho kinapiga hatua moja kwa moja kutoka katika uwanja Mzinga huku kikipeleka angani mwali wa moto na moshi. Inakumbukwa kuwa Ukraine ilizindua uvamizi wake mkubwa wa kisasa wa kuingia mkoa wa Kursk nchini Urusi mnamo mwanzoni mwa mwezi Agasti, ambapo pia mwanzoni mwa mwezi huo walifanya maendeleo makubwa, huku shambulio hilo likiripotiwa kuungwa mkono na baadhi ya vitengo bora vya Kiev. Lakini hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ya kwamba maendeleo hayo yamesitishwa na ya kwamba majeshi ya Moscow yamewarudisha nyuma wapinzani wao katika maeneo fulani katika siku za hivi karibuni. Maafisa wa Ukraini wamesema kusudi la shambulizi hilo lilikuwa kupata nafasi nzuri zaidi kwa mazungumzo ya amani pamoja na Urusi na kutia hofu kwa wakazi wa nchi hiyo, ambapo Moscow imefutilia mbali mazungumzo yoyote ikiwa tu wanajeshi wa Ukraini wako katika ardhi ya Urusi, huku pia wakishutumu Kiev kwa mashambulio ya kiholela dhidi ya raia. Hadi sasa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekadiria hasara ya Ukraini kuwa zaidi ya watu 12,000 ambao ni wahudumu na mamia ya magari ya kivita tangu kuanza kwa operation huko Kursk mwa nchi hiyo ya Urusi. Na pia shambulio jingine la jeshi la Urusi lilipelekea takriban raia watatu kufariki dunia katika jamii ya Huliaipole huko mkoani Zaporizhzhia mwa Ukraini, alisema gavana wa mkoa wa kuitwa Ivan Fedorov juu ya taarifa hiyo. Ivan Fedorov amesema katika taarifa yake kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba vikosi vya Urusi vilipiga eneo la biashara ya kilimo bila kubainisha pia aina ya silaha ambayo pia ilitumika kufanya mashambulizi katika eneo hilo. Waathiriwa wote watatu walikuwa wafanyakazi wa biashara, Ivan Fedorov aliongeza hivyo.
Jamii ya tabaka la mbele ya Huliaipole ina wakazi takribani 20,000 na imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara kutoka nafasi za Urusi kusini katika kipindi cha uvamizi kamili wa Urusi, ambapo pia mji huo upo kilomita takriban 10 kaskazini mwa mstari wa mbele na yapata kilomita 90 kusini mashariki mwa kituo cha kikanda huko Zaporizhzhia. Fedorov aliripoti mapema ya kwamba Huliaipole ilishambuliwa kwa mizinga na UAV ya angani, yani ndege isiyopimwa ya marekebisho tofauti kwa siku moja iliyokwisha kupita. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na kukumbusha pia ya kwamba unao pia nafasi ya kujipatia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka operation nyingi ambazo pia zimekuwa zikiendelea katika nchi hizo, yani Urusi pamoja na nchi ya Ukraini.